Nadhani Yanga wali deserve kushinda mchezo kwa namna ambavyo wali approach mchezo, kwa namna ambavyo wamecheza zaidi kwenye lango letu, lakini pia wamepossess mpira zaidi ya sisi, lakini wao ndio wamekuwa wame create chance nyingi kuliko sisi, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya wao kushinda mchezo. Lakini kikubwa tumeona mapungufu, labda hizi fixtures za mechi ngumu awali ndio zinakupa nguvu ya kujifunza kuelekea michezo mingine ya ligi, lakini sisi kwetu tumechukua kama somo na tunakwenda kujifunza. Mwalimu Maulini ataichukulia hii kama somo, atakwenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi, lakini the atmosphere was against us. Cloud juu ilikuwa ni kubwa mno, nadhani pressure kwa wachezaji ikawa changamoto, lakini huu ni mwanzo, tumechukulia kama somo. Nadhani next game tutakuwa strong na tutafanya vizuri.
Khalidi, KMC haijajifunza msimu uliopita na msimu huu pia inaendelea kujifunza kwa sababu ya nafasi ambavyo mlivyomaliza kidogo ilikuwa kama kuna hali tete, pia mnaanza mkiwa kama mna hali tete.
Of course, last season tulikuwa na msimu mgumu, lakini huu msimu ndo umeanza. Tumecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo. Tulikwenda Ruangwa. Nadhani wote mnafahamu juu ya safari ya kwenda Ruangwa, ugumu wake. Tumerejea, imekuja fixture ngumu. Kila mtu anajua performance ya Yanga this season na last season. Misimu miwili wamekuwa wamedominate mpira wa Tanzania, wameshinda mataji. Kwa hiyo inawezekana hii fixture ya Yanga imekuja mapema sana, lakini ndio namna ambavyo wanatakiwa tujiandae na ligi. Michezo yote ambayo itakuja itakuwa funzo kama huu wa Yanga, na tutahakikisha labda kwenye michezo ijayo tutakuwa vizuri zaidi na tutaweza kupata matokeo.
Kipi kinachofuata sasa baada ya mchezo huu? Maanake tunakwenda kwenye mchezo unaofuata. Ligi itasimama na mambo mengine mengi yatakuwa hapo katikati. Ni nini ambacho wewe msemaji unaweza kuzungumza na wana KMC wote duniani?
Kwanza tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tumecheza michezo yetu miwili away, dhidi ya Namungo tumecheza away, tulipata sare ya 1-1, na mchezo dhidi ya Yanga tumekuwa pia away, tumefungwa kwa idadi ya mabao mengi ambayo hatukuwa tumetarajia. Kikubwa ni mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania ambao sisi tutakuwa nyumbani katika dimba letu la nyumbani la Uhuru. Tunatarajia labda huo mchezo unaweza kutufanya tupate matokeo na kurejea kwenye ile confidence ya timu kuelekea msimu mzima. Kwa hiyo sasa hivi timu inakwenda mapumziko ya muda mfupi, lakini baada ya muda tutarejea camp, na target itakuwa ni focus yetu itakuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Okay.